DEOTRAPHE Abdiel, kikosi tunakifahamu, kikosi tumekiona vile vile.
Naam.
Tuanze kunyambua kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Tuanze na eneo la walinda mlango. Walinda mlango waliopo kwako ukitazama pale vipi? Una chochote cha kuchachawiza hapa mara baada ya Faraji kutuambia kwa upande wake ameridhishwa na aina ya kikosi, lakini pia kwako kama unafikiri utakuwa na mtazamo tofauti na kile ambacho Faraji amekizungumza, unaweza ukatupitisha pia kwenye overview.
Hapana, hapana.
Kama hapana, tuanze kwenye eneo moja baada ya lingine, tukianzia na eneo la walinda mlango. Tumeona walinda mlango ambao tayari wapo kikosini hapo, Aishi Zuberi Foba pamoja na Metacha Mnata.
Ukitazama walinda mlango ambao wameitwa, wawili wana uzoefu mkubwa, mmoja ni bwana mdogo ambaye anatamani kuwa na uzoefu kama hawa wawili. Kwa maana Metacha Mnata ni golikipa mwenye uzoefu mkubwa sana, amepita kwenye club kubwa sana hapa Tanzania, Yanga sasa hivi yuko Singida Black Star huko. Unamzungumza Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye mpaka wa Tanzania wamempa Tanzania
Tanzania One, yeah.
1. Maana yake kwamba kuna uwezo mkubwa sana upo ndani yake kuwa na consistency katika eneo lake katika misimu mingi mfululizo. Kwa hiyo inaweza kukupa picha kwamba ni golikipa wa design gani. Lakini ukitazama mahitaji ya mchezo yanahitaji golikipa ambaye anaweza kuwa na wakati mzuri uwanjani katika siku za usoni. Ni kweli Aishi Manula hayupo katika nyakati nzuri katika kipindi cha sasa hivi. Yaani namba katika kikosi chake cha Simba imekuwa adimu kwa sababu ya uwepo wa Pilipili Kamara. Ameonyesha ubora mkubwa sana na ameonyesha kabisa kwamba anaweza kuvaa viatu vya Aishi Manula. Ukiangalia katika eneo la namba 2 kuna Ayubu Lakred, naye ni golikipa ambaye kabla ya Pilipili Kamara alikuwa anachukua nafasi ya Aishi Manula. Hii pia ilitokana na changamoto za majeraha ambazo Manula alikuwa amezipata. Lakini tukirejea katika timu ya taifa ya Tanzania, ukiangalia form ya Metacha Mnata, ukitazama magolikipa ambao wana clean sheet nyingi upande wa ligi kuu, lazima utamzungumza Metacha Mnata. Metacha Mnata mpaka sasa hivi I think sana clean sheet 6. Kwa hiyo ukitazama michezo 10, clean sheet 6, ni wastani mzuri sana kwa golikipa. Kwa upande wa form, Metacha Mnata ana form nzuri kuliko Aishi Manula kwa sababu amecheza michezo 10 katika michezo ya ligi amepata clean sheet 6. Lakini upande wa golikipa huyu Aishi Manula hajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo kwa mazingira form na nyakati za sasa hivi unampanga Metacha. Lakini ukiangalia mazingira ambayo mimi nayatarajia katika selection ya mchezo huu dhidi ya Ethiopia, licha ya kuwa na fomu nzuri Metacha Mnata na kucheza michezo mingi kwa msimu huu ya ushindani, naona kabisa nafasi ya Metacha Mnata katika kikosi cha kwanza timu ya taifa itakuwa ni ndogo mbele ya Aishi Manula, kwa sababu kuna call up ya iliyopita ya DR Congo, kulikuwa na Yona Amos, kulikuwa na Ali Salim na golikipa mwingine kipindi cha nyuma cha Msheli kile. Lakini Yona Amos alikuwa anaonekana kwa bora zaidi. Lakini Ali Salim alipangwa kutokana na experience ambayo ameshawahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania na hata uwepo wake katika kikosi kikubwa chenye ushindani mkubwa ambacho ni cha Simba. Akapangwa Ali Salim mbele ya Yona Amos ambaye anapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Pamba. Kwa hiyo selection za mwalimu anatazama vitu vingi ukiondoa fomu ambazo sisi binafsi tunazitazama.
Sawa na.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.